J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor.
Yes, mtazamaji wa J&R Mtita TV, kama unavyoona ndani ya dimba la Benjamin Mkapa Lupaso, furaha kwa mashabiki wa Young Africans wakifurahia, na ndivyo ambavyo maandalizi ya kubeba mwali wao baada ya kupata ushindi wa bao 3-0 dakika 90 za mchezo huu wa NBC Premier League, ambapo tunashuhudia magoli ya Maxi Mpia Nzengeli na Stephane Aziz Ki, ambaye imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans, na hatimaye wanakabidhiwa ubingwa wao wakiwa pia na ushindi mnono. Lakini kabla ya mchezo huu Young Africans tayari alikuwa ni bingwa na huu ni ubingwa wake wa 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho tunakishuhudia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, maandalizi yakiwa yanaendelea, lakini pia tutakuletea kile ambacho kinachoendelea mpaka pale ambapo wanapopokea ubingwa huu na kukabidhiwa kombe kiujumla. Kwa hiyo Young Africans ni bingwa, hiyo iko wazi. Kama kulikuwa una mtu aamini, basi hivi ndivyo ambavyo inabidi uamini kila ambacho kinachoonekana mbele ya macho yako. Maandalizi ya stage ya ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League ndicho kitu ambacho kinafanyika katikati ya dimba la Benjamin Mkapa hapa Lupaso. Clinton bwana, tunashuhudia kitu ambacho Watanzania wengi walikisubiria kwa hamu kwa muda mrefu sana. Hatimaye Young Africans anapata ushindi, lakini kikubwa zaidi tunakishuhudia magoli matatu, Maxi Mpia Nzengeli akiongeza benki yake ya magoli na Stephane Aziz Ki akiwafurahisha zaidi wanayanga, mashabiki, wanachama kiujumla. Mchezo wa leo bwana umekuwa furaha kubwa. Nini kile ambacho unakiona na unakitarajia kwa siku hii ya leo?
Yes, Babu Ali, ni sherehe zimefana kweli kweli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Rangi za kijano na njano zimeweza kutaradadi kwa kiasi kikubwa kama ambavyo unatazama. Ni furaha iliyoje kwa upande wa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Kile kitu ambacho walikuwa wamekipambania ndani ya msimu mzima, hii leo wanakwenda kuweza kukipata, kuweza kupata kombe lao kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Tumeona zimetamatika kwa kuweza kuwa mabingwa. Bado mechi hazijamalizika kimahesabu, bado mchezo mmoja, lakini Young Africans katika michezo 29 ambayo washakwisha kucheza wameweza kujikusanyia pointi 77. Babu Ali, sio kwa bahati mbaya, bali ni kwa quality ya wachezaji ambao wako nayo kwenye siku ya leo. Lakini mbali na hilo ni kwa namna ambavyo uongozi kiujumla, benchi la ufundi wameweza kufanikisha haya yote pamoja na mashabiki na wanachama wa Young Africans. Kama ambavyo unatazama hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, maandalizi ndivyo ambavyo yamefana kupitia kwa NBC Bank ambao ndo wadhamini wa ligi kuu ya NBC, na kama ambavyo umeona namna ambavyo maandalizi yameweza kufanyika chini ya bodi ya ligi, kama ambavyo unamsikia hivi sasa ni afisa habari wa bodi ya ligi Boimanda, Karim Boimanda akiwa anazungumza kuelekea namna gani kuweza kutoa utaratibu wa Young Africans kwenda kuweza kupata ubingwa wao. Mbali na hilo, unaona kabisa sherehe na vifijo, nderemo zimetaradadi, na hapa ni Benjamin Mkapa. Watu kama kawaida, Benjamin Mkapa inabadilika, inaweza kuwa kama Morocco kwa namna ambavyo mashabiki wanafurahia namna ambavyo Young Africans wamekwisha kuweza kupata ubingwa huu, Babu Ali. Kwao mambo ni mazuri kabisa hapa Benjamin Mkapa.
Kitu ambacho kinafurahisha pia, Clinton Epimac, wanayanga siku zote wamekuwa ni watu wa furaha. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara tumeshuhudia hata michezo ambayo walikuwa wanakipoteza, Lakini wao walikuwa hawalalamiki kutokana na timu yao vile mwenendo unavyoenda. Lakini pia tumeona Young Africans kwa misimu hii mitatu inafanya vizuri, imekuwa ikikusanya idadi kubwa ya wanachama ambao wanajiunga, lakini pia idadi kubwa ya mashabiki wapya hivi sasa mtaani. Tunaona vijana wengi sasa hivi Yanga. Zamani bwana kuna ile itikadi ambayo mtu anasema Young Africans bwana ni timu ya watu fulani, unajua? Lakini sasa hivi ni timu ya watu wote. Sawa, hapa bado tunaona maandalizi yakiwa yanaendelea ya kukabidhiwa ubingwa Young Africans, lile kombe lao ambalo leo mchana helikopta ilikuwa ikizunguka na ndio ambayo imeleta kombe hilo. Afisa habari wa Young Africans alishazungumza Ali Kamwe, mambo ambayo yanaenda kufanyika hapa ni makubwa kweli kweli. Kwa hiyo mambo ambayo tunatarajia ni makubwa. Tutakuletea squad nzima uone vile ambavyo ikivishwa medali. Mbali na hapo pia squad tutaona vile ambavyo ikinyanyua kombe. Clinton, hivi squad ambayo inavishwa medali ya Dar es Salaam Young Africans, ndio? Lakini pia waliocheza nao leo wanakuwa wanapata bahati ya kuvishwa medali, si ndio? Au inakuwaje?
Yes, sijajua utaratibu namna ambavyo ataandaa bodi ya ligi, lakini Young Africans ndio wanastahili kuweza kuvaa medali na huenda pia kwa heshima huenda wakapewa mikono wachezaji wa Tabora United. Sina shaka sana, lakini kabisa kabisa, lakini tusubiri kuona namna gani ambavyo taratibu utakaweza kwenda kuwa.
Sababu ilikuwa fainali ya kushindania.
Lakini kitu kikubwa Babu Ali leo ni vita ya mfungaji bora. Faisal Salum kashakwisha kuweka kamba mbili pamoja na Stephane Aziz Ki leo kaweka kamba moja. Kwa hiyo awali kabla ya michezo ya leo Stephane Aziz Ki alikuwa na mabao 17, kwa kaongeza bao moja, jumla mabao 18. Faisal Salum alikuwa na mabao 16, hii leo kaongeza mabao mawili, kwa jumla ni mabao 18. Vita bado inaendelea Babu Ali mpaka kwenye mchezo wa mwisho wa 30 ndio kila mmoja atajua nani atakwenda kuvaa kuweza kupewa tuzo ya mfungaji bora wa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa ni jambo zuri ambalo kwenye ligi yetu limeonekana kuwa bora zaidi kwa namna ambavyo utamu unazidi kuongezeka wa michezo ya mwishoni mwishoni mwa msimu wa ligi kuu. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tunakwenda kulishuhudia hapa Babu Ali.
Hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi namba 6 kwa mujibu wa CAF. Ndivyo ambavyo ubingwa unachukuliwa hivi sasa inaonekana. Kumbuka sio tu Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, bali ni ligi namba 6 kwa ubora. Tutakuletea kile ambacho pia kinaendelea.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.